It's a Tuesday yo, bana, leo ni Jumanne ya tarehe 20 ya mwezi huu Februari 2024. Design kama tunaelekea kukata mwezi huu wa makopakopa, mwezi wa malavidavi wa mwezi wa Valentine, na uzungumzia mwezi wa pili wa 2024, na mwezi huu una tarehe 29 tu wanangu. Kwa wale wote masingle boy kama mimi tunaendelea kukata, then tuna enjoy na mitikasi mingine inaendelea, si ndio? Yeah bana, karibu tena katika chimbo letu la kijanja na la Kinyamwezi. This is KILWA Online TV bana, hii ni time ya Bongo Stories. Make sure umesubscribe, lakini pia make sure umetune in mpaka ile time ambayo tutakuwa tuna sign out na tunasema bye bye, si ndio? Yeah man. Sasa leo moja kati ya kitu kikubwa, lakini pia moja kati ya surprise ambao mashabiki wa Bongo Flava tumeipata leo ni baada ya ujio wa mwanetu Rich Mavoko Billionaire Kid. Ameachia project yake mpya inaitwa Miss You. Ni bonge moja la chupa of course ambayo limefanywa na director Mufasa. Yeah man, ukipenda pale katika mtandao wa YouTube right now ina masaa machache tu tayari ishaingia trending na tayari namba zinaendelea kuongezeka, si ndio? Yes, hata unachotaka kukifanya mwanangu, make sure unaenda kumsupport mwanetu, lakini pia make sure unaalika washikaji zako, mna join, mna have fun katika goma letu jipya la mwanetu Rich Mavoko. Bana, hii ni ngoma ya taifa kwa sababu Rich Mavoko ni mmoja kati ya msanii of course ambaye anafanya poa sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Ukiangalia akikaa kimya tu, akija kuachia project inakuwa bomu kabisa. Kwa sababu gani? Ukiangalia last year 2023, by the way, alikaa kimya kwa muda mrefu sana, lakini alipokuja kurudi akarudi na ile albamu yake ya Fundi ambayo ilikuwa na mangoma kama 19 hivi, na mangoma yote yalikuwa makali. By the way, kulikuwa kuna collaboration makali humo ndani, collaboration kama kina MRD walikuwa humo ndani, lakini pia kuna mangoma ambayo yalienda viral kinoma noma ambayo aliachia kabisa. Sasa Miss You ni moja kati ya project yake mpya, lakini pia ni moja kati ya project ambayo amerudi nayo kama comeback kwa mwaka huu 2024. By the way, kama nilivyokuambia before kwamba 2024 ndo tumeianza na leo ni tarehe 20 mwezi Februari 2024. Design kama tunaukata mwezi wa pili, tunaoingia mwezi wa tatu, lakini mwaka bado mbichi, si ndio? Yes, sasa katika albamu yake ya Fundi ambayo aliiachia last year 2024 ilikuwa na ngoma 19 kama nilivyokuambia, ngoma kama Kopo, ngoma kama Kushanoga, lakini pia kuna baadhi ya collaboration ambazo zilikuwepo humo ndani, collaboration kubwa kama ya MRD ya ngoma inaitwa My Man, lakini pia ngoma kama Torori akiwa amemshirikisha Esaro. Yeah man, this is good for the game. So Miss You ipo YouTube right now, ingia nenda ukaenjoy kwa sababu ni bonge moja la chupa of course ambalo limefanya poa na imekuwa na mapokezi makubwa sana. Sasa nataka nikupe historia fupi tu ya msanii Rich Mavoko Billionaire Kid yo. Sasa Rich Mavoko ni moja kati ya msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kipindi cha nyuma, mangoma yake makali kipindi bado hata hajaingia record label kubwa ya WCB Wasafi, ambayo alikaa kwa muda mfupi tu na baadaye tukaona aka throw out akaendelea na machongo yake mengine. Sasa kuna project kubwa ambazo alizifanya kipindi yupo WCB, ngoma kama Rudi akiwa amemshirikisha msanii Patoranking, msanii kutoka nchini Nigeria, lakini pia ngoma kama Kokoro akiwa amemshirikisha Diamondplatnumz, though ngoma kama ngoma kama We Nawe akiwa amemshirikisha TID Mnyama, ambayo ngoma hizo ziliachiwa miaka 6 iliyopita. By the way, Rich Mavoko alikuwa ni msanii of course ambaye ukiwa unasikiliza mistari yake katika ngoma yake lazima utakuwa excited kwa sababu alikuwa ana utunzi fulani hivi wa mashairi ambao ni kinyamwezi sana. Wasanii kama hawa katika muziki wa industry wa Bongo Flava ukianza kuwa mention, I think wale wasanii ambao wanafanya pure Bongo Flava huwezi ukaacha ku mention Rich Mavoko kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye anafanya kazi nzuri sana, lakini pia amekuwa ni msanii ambaye anahakikisha kwamba muziki yake inaenda tu nje ya kiki, lakini nje ya ile mitikasi yote ambayo inakuwa inafanyika. Ukiangalia this time around, msanii ili aweze kuachia project yake mpya ni lazima kwanza atikise mashabiki, ata trend na kitu fulani, baadaye anakuja anaachia project yake na inaenda viral. Lakini Rich Mavoko hiyo imekuwa tofauti kwa sababu ukiangalia hata katika project zake kubwa, ngoma kama Wanakutamani ambazo ziliachiwa miaka mingapi iliyopita huko back in the days, anatangaza tu ngoma kwamba nitakuwa na ngoma ambayo nitaiachia na baadaye inakuja anaachia nje na stories zingine zote ambazo zinakuwa zinafanyikaga na wasanii wengine. Sasa katika hii ngoma Miss You, aliposti picha katika ukurasa wake wa Instagram, na ukiangalia ile picha alikuwa design kama amemshika mtoto, lakini ndo picha ambayo ipo location katika hii video yake ya Miss You. Ukiangalia ile picha, watu wengine ambao walielewa mchezo wakajua kwamba mwamba anarudi na comeback ya ngoma yake mpya, lakini kwa wale ambao sisi waga tukipita picha tuna like na kupita hivi hatukuelewa chochote. Sasa mwamba amerudi na project yake mpya inaitwa Miss You. By the way, ni Bonge moja la chupa ambalo limefanywa na director Mufasa kutoka nchini Tanzania. Setting kali sana pale, so ingia YouTube uende ukaenjoy the new music kutoka kwa mwanetu Billionaire Kid, namzungumzia Rich Mavoko. E bana, big shout kwa mwanetu yoyote ambaye unatufuatilia nao katika YouTube channel yetu ya KILWA Online TV, lakini pia kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe na kutana na notification. I go by the name Bounce right here, so make sure una tune kila siku, make sure you join us every day every time, na kwenda kudondoshea yale mastori makali, lakini bila kusahau ma interview yote makali ambayo yanakuwa yanaenda viral kinoma noma, si ndio? Yes, so don't dare to miss every day every time. See you next time. Bye bye.